Bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sira, na leo bwana, kuna habari moto moto zilizotokea katika kumtokea rais wetu Mama Samia na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mr. Chalamila. Huyu bwana ni mtu fulani ambaye huwa anapenda kuongea sana, na kama mnakumbuka kipindi kile tumetangaza kwamba Rais Magufuli ametuaga, basi huyu jamaa alijitokeza akasema, mimi nimeongea na Rais Magufuli asubuhi, Watanzania endeleeni kuchapa kazi, rais ni mzima kabisa. Lakini bwana, mambo yamekuwa sivyo. Mr. Chalamila baada ya kuwa amepelekwa Mwanza kwenye teuzi yake ambayo haijamaliza hata miezi 2, aliweza kuonekana akiongea na media na aliweza kuongea vitu mbalimbali. Kitu cha kwanza kabisa alikuwa anawaambia kwamba wananchi waanze kumpenda Mama Samia na wasiweke vinyongo, kwa sababu wanapoweka vinyongo ni kama wanasema kwamba Mama Samia alimuua Rais Magufuli. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuongea vitu kama hivyo. Na kitu cha pili bwana alifanya ni kwamba Mama Samia anatarajia kwenda mkoa wa Mwanza. Sasa aliwaita waandishi wa habari kuwaambia kwamba wananchi wajitokeze kwa wingi kwenye hiyo tukio, na akawaambia kwamba andikeni mabango mnayoweza, hata ikiwa ni mabango ya matusi, andikeni mjazane, na akijua kabisa kwamba watu wa Mwanza bado wana uchungu wa kupoteza rais yao na chances ni kubwa kwamba wangemtukana Mama Samia na haya mabango yangetrendi sana. Kwa baada ya kuwa ameongea kauli hiyo, Mama Samia naye fasta ameweza kutoa barua ya kwamba amemtengua na amemleta mkuu wa mkoa mwingine. Kwa mambo yamenoga. Of course tutawaletea video zote muweze kuona matukio yanayoendelea, lakini mambo yamenoga sana nchini Tanzania na tunaona kwamba mama ameweza kumtumbua bila kusubiria. Of course tunasema kwamba hata kiishu ya usalama tu, mkuu wa mkoa kuweza kusema kwamba Watanzania msitunze vinyongo, mnavyotunza vinyongo ni kama mnamaanisha kwamba alimuua Rais Magufuli. Hii ni kama mkuu wa mkoa ambaye ni mkuu wa usalama wa mkoa ameweza kuthibitisha kwamba Rais Magufuli aliuawa. Na pia katika kauli yake nyingine alisema kwamba andikeni mabango hata ya kumtusi, na wakati Mama Samia alisema kwamba bango moja litaondoka na mkuu wa wilaya, kwamba wakuu wa wilaya wasikilize shida za wananchi na bango lolote lile atakaloliona kwenye mikutano yake basi litafukuzisha watu kazi. Lakini mkuu wa mkoa yeye ametoa oda akawaambia andikeni mabango hata ya matusi. Tunataka tuone watu wa Mwanza wataliact vipi vile Mama Samia anakaribia kwenda huko, na tunafuatilia kwa ukaribu sana, kwa sababu pia kwa stori zingine zilizotufikia ni kwamba Mama Samia Ikulu hapakaliki, mizimu ya Magufuli imemkaa vibaya sana, especially Dodoma. Yani akifika usiku halali ni anabidi akimbie aende akalale hoteli. Kwa hiyo yani kumemkaa vibaya sana, ndio maana unamuona anakuwa anakimbia kila siku Dodoma, hapataki kabisa, kuna mizimu ya kufa mtu. Kwa stori ni nyingi sana zinazoendelea za serikalini. Endeleeni kubaki hapa hapa kwa Original East Media, mtu support kwa kuhit subscribe button na notification bell, kwa sababu sisi tunaombea wa first class, umbea usiokuwa na filter, umbea kama wote. Na kwa stori ya leo kubwa ndio hiyo, na please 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 baki hapa, angalia video zote za mkuu wa mkoa alichokitamka, na baada ya hapo angalia tukio zima la Mama Samia alilolitamka mpaka amemfukuzisha kazi.
Nafasi hii kwenu waandishi wa habari kuwakaribisha wananchi wote kwa tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15 tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais kwa mabango mengi, mabango aina yoyote, hata kama ataandika tusi andike yoyote yale, yoyote. Kwa hiyo amenituma pia nije niwaambie msife moyo. Sasa jamani, watu huwa wanafiwa, lakini mbadala Mungu huwa anatoa. Sawa sawa jamani. Manake tukiendelea kuwa na kinyongo sana moyoni mwetu itaonekana kama vile sasa Mheshimiwa Rais aliyoko madarakani labda alimuua Rais Magufuli, jambo ambalo si kweli ndugu zangu wana. Sijui mnanielewa eh? Kwa ndugu zangu wana Mwanza, wana Geita, wana wapi kote mliko, kaweni mabalozi wazuri kwamba serikali yetu iko imara. Ni kweli tulipenda akafariki, tumuombee heri sasa Mheshimiwa.
Kama ni msomi mzuri wa sociology, sura zinakwambia kutakuwa na nini huko. Na ndio maana vosimama mkuu wa mkoa wa Mwanza na rasi wake, nikasema kibiriti na petroli. Huyu huku Ngusa mkimya, lakini ana zake. Yule kule mripukaji. Kwa hiyo sasa sijui kutakuwaje huko, lakini tunawaangalia.
Sema ukweli, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, nimeshindwa kujizuia. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Chalamila anapowaambia wananchi wakupokee kwa mabango, hata kama yana matusi, wajitokeze. Yaani rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania apokelewe kwa mabango ya matusi. Rais wangu, umekosea nini? Mheshimiwa, ni jambo gani ambalo umelifanya baya la kufanya uchaguliwe, upokelewe kwa mabango ya kutukanwa? Huyu mkuu wa mkoa hakufai, huyu Chalamila hakufai, wala hana sifa ya kuendelea kuwa mkuu wa mkoa. Hana sifa ya kuendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Nafasi hii kwenu waandishi wa habari kuwakaribisha wananchi wote kwa tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15 tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais kwa mabango mengi, mabango aina yoyote, hata kama ataandika tusi andike yoyote yale, yoyote. Kwa hiyo amenituma pia nije niwaambie msife moyo. Sasa jamani, watu huwa wanafiwa, lakini mbadala Mungu huwa anatoa. Sawa sawa jamani. Manake tukiendelea kuwa na kinyongo sana moyoni mwetu itaonekana kama vile sasa Mheshimiwa Rais aliyoko madarakani labda alimuua Rais Magufuli, jambo ambalo si kweli ndugu zangu wana. Sijui mnanielewa eh? Kwa ndugu zangu wana Mwanza, wana Geita, wana wapi kote mliko, kaweni mabalozi wazuri kwamba serikali yetu iko imara. Ni kweli tulimpenda akafariki, tumuombee heri sasa mheshimiwa. Nafasi hii kwenu waandishi wa habari kuwakaribisha wananchi wote kwa tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15 tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais kwa mabango mengi, mabango aina yoyote, hata kama ataandika tusi andike yoyote yale, yoyote. Kwa hiyo amenituma pia nije niwaambie msife moyo. Sasa jamani, watu huwa wanafiwa, lakini mbadala Mungu huwa anatoa. Sawa sawa jamani. Manake tukiendelea kuwa na kinyongo sana moyoni mwetu itaonekana kama vile sasa Mheshimiwa Rais aliyoko madarakani labda alimuua Rais Magufuli, jambo ambalo si kweli ndugu zangu wana. Sijui mnanielewa eh? Kwa ndugu zangu wana Mwanza, wana Geita, wana wapi kote mliko, kaweni mabalozi wazuri kwamba serikali yetu iko imara. Ni kweli tulimpenda akafariki, tumuombee heri sasa mheshimiwa. Nafasi hii kwenu waandishi wa habari kuwakaribisha wananchi wote kwa tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15 tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais kwa mabango mengi, mabango aina yoyote, hata kama ataandika tusi andike yoyote yale, yoyote. Kwa hiyo amenituma pia nije niwaambie msife moyo. Sasa jamani, watu huwa wanafiwa, lakini mbadala Mungu huwa anatoa. Sawa sawa jamani. Manake tukiendelea kuwa na kinyongo sana moyoni mwetu itaonekana kama vile sasa Mheshimiwa Rais aliyoko madarakani labda alimuua Rais Magufuli, jambo ambalo si kweli ndugu zangu wana. Sijui mnanielewa eh? Kwa ndugu zangu wana Mwanza, wana Geita, wana wapi kote mliko, kaweni mabalozi wazuri kwamba serikali yetu iko imara. Ni kweli tulimpenda akafariki, tumuombee heri sasa mheshimiwa.